Baba yangu na mama yangu, nimewasikia sana vizuri mambo mlionieleza, lakini nashindwa kuongea.
Unashindwa nini kuongea? Hebu ongea tukusikilize. Usije ukaanza kutuletea habari za kukataa maelekezo ambayo tunakupa.
Hapana baba, sio kwamba nakataa, lakini mimi tayari nilishapata mchumba.
Unasemaje?
Ndio baba, tayari mimi nilishapata mchumba.
Mchumba wa aina gani huyo ambaye umempata wewe?
Ni anajishughulisha na kazi zake tu.
Ana status gani? Wewe ni mtu mzima, hebu elewa namna ya kujieleza.
Yeye ni mfamasia, ila anauza famasi za wazazi wake. So yeah, kama hivyo sometimes yeah, kwa kifupi ni mfamasia, ndio elimu yake alionayo.
Ukimtazama ni mtu ambaye ana akili ya maisha au ana vyeti tu?
Ana akili ya maisha kwa sababu hata sasa hivi yuko kwenye miradi yake mbalimbali.
Miradi gani hiyo?
Anafuga kuku wa nyama na anasafirisha mayai nje ya nchi.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo baba.
Mke wangu, sasa tunafanyaje hapa?
Kwa kweli mme wangu na mimi hapa sijui. Lakini labda tungemruhusu tu aolewe na huyo mpenzi wake.
Wewe umemuona?
Hapana, sijamuona. Lakini nafikiri muda ukifika si atamleta hapa nyumbani, tutamuona wote.
Hawa watoto hawa wa kike wanaweza wakakwambia hivyo. Alafu ukashangaa mwanaume aliyempata ni kapuku mjinga mmoja hivi tu, amefuga mirastarasta kichwani, haeleweki, mtu ambaye hajui maisha yoyote. Hawajui hao mabinti wa siku hizi.
Hapo sasa mume wangu mimi siwezi kuongea. Clara, unatuhakikishia kwamba sifa ulizozitaja ndo za mume uliyempata? Ndiyo mama. Yule ni mtu ambaye anajielewa, kwa kifupi ni mtu ambaye anajielewa, anaelewa maana ya maisha.
Alafu sasa mke wangu, tukimruhusu akiolewa huko na Daudi tutamjibuje? Na Isaac ambaye tayari alisharidhia na ashaanza kutuita wakwe, itakuwaje sasa?
Mume wangu hapo napaona pagumu. Lakini swala ni moja, mimi nafikiri tungemkubalia tu aolewe, alafu hayo mengine ya kwa mzee Daudi tutajua tunayafanyaje. Kwa sababu kama akapata mpenzi wake ambaye anamuelewa, wanapendana.
Na ukiwaacha hapa tayari ukichelewesha tu. Hebu ngoja kwanza. Wewe Clara, mmepanga kwamba mnafunga ndoa yenu lini? Yaani mnafunga ndoa lini? Ili usije ukaanza kuniletea watoto wasioeleweka eleweka hapa nyumbani, wajukuu ambao hawana baba hapa nyumbani. Sitaki huo mchezo. Dada zako walishaleta hapa nataka nikwambie niko serious. Sitaki kuletea wajukuu wengine wasioeleweka hapa nyumbani. Hebu niambie, mmepanga lini ndoa yenu? Yaani mmekubalianaje? Mna mikakati gani ya kufunga ndoa?
Sio muda mrefu.
Usiniambie sio muda mrefu, nahitaji unieleze muda. Ni tarehe ngapi, mwezi wa ngapi?
Baba, kiukweli hatujapanga tarehe tayari.
Mama nani, umeona? Umeona? Hakuna kitu hapo. Hakuna kitu hapo.
Wewe ndo unashabikia tu kwamba oh, tumruhusu. Unaona? Unaona?
Baba nani, ungemsikiliza kwamba anamaliza.
Hakuna chochote cha maana ataongea huyu. Hakuna. Unafikiri kuna kitu cha maana wanaongea hawa? Kuna kitu cha maana wanaongea hawa?
Tumsikilize lakini kwanza.
Haya, hebu malizia huo ujinga wako unaotaka kuongea. Mmepanga lini ndoa?
Kiukweli baba, ni tulikuwa hatujapanga kwa sababu
bali
labda nikwambie baba, naomba nikwambie kwamba mwenzangu sasa hivi amesema kuna kozi fupi anaiongezea. Kwa hivyo kwenye ishu zake hizo hizo za ufamasia. Kwa hivyo anategemea kumaliza mwezi wa 8, na akimaliza basi Mungu akijalia mwezi wa 12 tunaweza tukafunga ndoa, lakini kiukweli hatujapanga hiyo ratiba kwa sababu inategemea na yeye atakavyomaliza. Nafikiri unaelewa masuala ya chuoni.
Kwa hiyo anasoma bado?
Anafanya kazi, lakini amesema anapenda aongezee elimu yake. Ni mtu ambaye anapenda sana shule, ni kijana mzuri sana, anapenda maendeleo sana.
Aya, hebu toka hapa kwanza. Ukakae huko, niache na mama yako kwanza.
Clara alitoka pale na kuacha baba yake na mama yake wakiwa sasa wanaongea wao. Walikuwa wanajadili sana kuhusiana na kwamba wanafanyaje sasa kuhusiana na mzee Daudi pamoja na mwanae Isaac, jinsi ambavyo kwa tayari walikuwa wameshamaliza kuongea. Walikuwa tayari wameshamaliza kuongea, kujadiliana kwamba waweze kumkabidhi binti yao, na ni mahari tayari walikuwa wameshaanza kuyatoa. Wangefanyaje sasa? Ndilo jambo ambalo waliokuwa wanajadili. Lakini mume wangu, kwa nini tusimwache mtu akaolewa na mtu ambaye anayemtaka? Kwa nini tumlazimishe kama amepata mtu wake mwenye hizo sifa?
Unajua na mimi nimefikiri sana, kwa sababu kila nilivyokuwa namtafutia makosa huyo kijana mwingine, naona hana makosa. Ni msomi na anapenda kuendelea na shule na ni mtu wa maendeleo. Sasa nimeona kwamba huyu binti yetu Clara kama ananizidi hivi, ndio maana nimeona aondoke hapa kabisa, sababu naona kwenye pointi ananizidi. Ni aibu kuzidiwa pointi na mtoto.
Mume wangu bwana. Sasa
hapa sasa mimi tatizo langu liko huku kwingine sasa, kwa baba nani huku, baba Isaac, kwamba vipi sasa inakuwaje?
Hapo nafikiri waambiwe tu kweli. Wakishaelewa, wakiambiwa ukweli wataelewa, hakuna namna nyingine.
Kweli eh?
Ndiyo, hakuna namna.
Kwa hiyo tumuite binti yetu tumwambie.
Tumwambie tu, hamna namna, tutafanyaje? Clara, Clara, Clara. Hawa atakuwa ameenda mbali.
Inawezekana pia unaweza ukakuta yuko msalani. Ungesubiri kwanza.
Hebu ngoja nimpigie simu. Mama Clara alimpigia simu Clara na Clara alipokea. Uko wapi? Mama, nilikuwa hapa mbele saluni. Hebu njoo kwanza, na unaenda saluni na kati bado tuna kikao. Si mmeniambia mimi niondoke. Njoo bwana. Clara sasa alirudi mpaka pale mahali ambapo baba yake na mama yake walipokuwa.
Sasa binti yetu, tumeongea na mama yako hapa. Tumekubaliana kwamba tukuruhusu uendelee kuolewa na huyo mtu wako, lakini kwa masharti.
Asante sana baba yangu jamani. Oh, asante sana. Clara alipiga magoti na kuishika miguu ya baba yake, akawa anamshukuru sana baba yake kwa kukubali tu kwamba aweze kuolewa na mpenzi wake. Sasa unajua Clara aliamua kusingizia tu kwamba mpenzi wake anafanya kazi hizi na zile, si nini, lakini ukweli bwana, mimi kama unavyojua, mimi nilikuwa nimemaliza tu na cheti changu cha engineer, lakini sina kazi na sina mchongo wowote. Hata mchongo huo wenyewe wa mayai ni yeye amenipa. Sina mchongo wowote. Hilo la kwamba swi tunatengeneza natengenezaga swi mayai napeleka nje ya nchi, hilo ni uongo, si ufamasia ni uongo. Lakini lilimsaidia sana kwa wakati ule. Aliporudi pale akaelezwa vile, akamshukuru sana baba yake, akamshukuru sana na mama yake, akamwambia nashukuru sana kwa kweli kwa sababu mmeniruhusu kwamba mimi niweze kuolewa na mtu ninayempenda sana. Thank you very much.
Sawa, sawa. Hilo ni la kwanza, lakini kuna masharti.
Sawa baba.
Cha kwanza kabisa ni kwamba huo mwezi wa 12 nahitaji kabla ya mwezi wa 12 muwe mmesha kuja hapa. Mjitambulishe na kila kitu kiwekwe sawa, tuipange tarehe ya ndoa haraka iwezekanavyo. Sawa sawa, umwambie huyo huyo kijana wako.
Sawa. Mimi nitamwambia baba. Nitamwambia. Na natamani kama ningempigia simu alafu tuweze kuongea.
I say. Msikilizaji, nilipigiwa simu pale pale nikawasalimia
Mzee Fredrick Mwasi pamoja na mkewe. Nikawapa hai wote pale.
Lakini nilitumiwa message nikaambiwa ongea kama mwanaume ambaye anayejiamini.
Clara alinitumia message kwanza akaniambia ongea kama mwanaume anayejiamini na mtu mwenye mipango. Akanieleza, akanisomesha mchongo wote. Nikawa sasa mimi nimeelewa. Kwa hiyo nilipoongea pale kwenye simu na mimi nikawapiga fix kweli ya ukweli pale.
Ya, sawa baba. Kweli.
Sasa baba, samahani sana kwa sababu nafikiri nitawapigia baadaye tuweze kuongea vizuri kwa sababu hapa nilikuwa napeleka assignment ofisini. Profesa hapa alikuwa ananisubiri, kwa hiyo samahani sana, naomba niweze peleka kwa sababu muda unakwenda.
Hakuna shida kijana wangu. Hakuna shida hata kidogo. Hakuna shida. Sawa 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 kabisa. Sawa sawa. Sawa.
Simu ikakatwa bwana. Aise, bwana, mimi nakwambia unajua pakubwa. Yaani pamoto hapo. Unajua pamoto? Dingi bwana wamekubali, wameelewa kwamba kweli mimi nasoma, lakini kumbe ni kwa sababu nilipewa mchongo mzima. Sisomi wala nini, nasoma hiyo ada naipata wapi bwana? Hii yenyewe nilichosoma sijaweza kukitumia. Na cheti cha engineer kiko ndani hakieleweki. Niende kusoma mimi na kichaa. Basi tukawa tumelimaliza hivyo kwa dakika zile pale. Kesho yake bwana, simu ikaingia kwa mzee Fredrick Mwasi, baba yake na Clara. Simu ilikuwa inatoka kwa mzee Daudi, baba yake na Isaac. I say bwana, sasa
Niambie mzee mwenzangu.
Ile pesa nyingine tuliokuwa tumeongea kuhusiana na mahari tayari nimeshaingiza kwenye akaunti yako. Sijui kama umeona message huko. Na kile kikao cha upande wetu cha ndugu kimemalizika na sasa tulikuwa tunapendekeza kwamba leo ni Jumatano ya basi Jumamosi tuweze kuja hapo tukutane ili tuongee maongezi ya mwisho na siku ya ndoa iweze kupangwa.
Kwa hiyo hela nyingine ya mahari tayari umeshamalizia, umeweka kwenye akaunti tayari?
Bwana Mwasi, tayari nimesha nani. Unafikiri unaweza ukaangalia hapo kuthibitisha. Sasa pale bwana, baada ya maongezi yale, mzee Fredrick Mwasi aliingiza mkono wake kwenye mfuko wake wa shati ambao uliokuwa na simu yake ndogo ambayo aliyokuwa ameunganisha sim banking kwenye akaunti ambayo walikubaliana kwamba ndio akaunti itakayowekewa ile hela iliyokuwa imebaki ya mahari. Alipotazama, aisee, sifuri zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Akasema hapa, da, alimezea mate pesa ile aisee.
Okay, nimeshathibitisha bana. Nilikuwa naangalia kwenye simu yangu nyingine hapa.
Ya, Basi bwana, sasa kama umeshathibitisha, tulikuwa tunapendekeza Jumamosi, sijui kama wewe unaonaje? Pale sasa mzee Fredrick Mwasi alianza kuingiwa na mashaka akijiuliza, ameshaongea na binti yake, amemruhusu kila kitu, amemruhusu kuhusiana na kwamba olewe na mtu anayetaka, lakini sasa familia ya mzee Daudi, ambapo ndipo kwa bwana Isaac anayetarajiwa kumwoa Clara, ilikuwa imeenda mbele sana kwa sababu walishamaliza maongezi na pesa nyingine ilishatolewa. Kwa hiyo ikabidi sasa mzee Fredrick Mwasi aingiwe na mashaka, anafanyaje na pesa ya mahari imeshamaliziwa, na kule upande wa kina Isaac wameshamaliza kikao chao kwamba Jumamosi sasa kama mzee Mwasi akikubali basi waongee kuhusiana kupanga tarehe ya ndoa. Kichwa cha mzee Mwasi kilikuwa sasa kinawaza, bwana, mimi nafikiri hilo linawezekana bwana. Hiyo Jumamosi nitakurudia. Walimaliza maongezi yao akisema atakurudia ili kusudi aweze kujadili tena na mke wake. Alimuita mkewe ili waweze kuzungumza. Alimueleza kitu ambacho kilichofanyika kutoka kwa mzee Daudi. Akamuuliza mke wake, tunafanyaje? Nafikiri lakini mume wangu, si tulishamaliza kuongea hayo mambo? Hapana. Lazima turudi mezani tuyaongee. Pesa imeshaingia na pesa yenyewe unaiona ni nzuri sana. Hii pesa ni nzuri kabisa kabisa. Sidhani kama itakuwa ni ustaarabu kuirudisha hiyo pesa. Nafikiri tuongee na binti yetu aweze kuolewa tu, hakuna namna. Jamani, sio sasa tutakuwa tunamyumbisha mtoto mawazo. Tumekubaliana naye hili, mara tunahamia hili. Anyway, hili jambo kama kwako ni kubwa sana, mimi nitajua nalifanyaje. Anyway, poa. Sawa sawa, hamna shida mke wangu. Mzee Fredrick Mwasi aliamua kulimaliza hivyo na mke wake akiwa hajamuelewa vizuri. Bana, siku ile ilipita, Alhamisi ikafika Ijumaa usiku. Walipomaliza kula alimuita Clara. Akamweleza, Clara, unaitwa na baba yako. Alisogea karibu na sasa akiwa anasikiliza. Clara bwana alikuwa anajuaga kwamba pale babake atamueleza vitu vya msingi kweli kuhusiana na ndoa yake pamoja na mimi. Bwana, mambo yalikuwa ni tofauti. Clara, nafikiri ujiandae, kesho tuna kikao hapa nyumbani kujadili kuhusiana na ndoa yako pamoja na Isaac. He, baba, si tulishaongea tayari Isaac tena, si tulishaongea kuhusiana na mpenzi wangu? Nafikiri nimekueleza, nimemaliza. Mzee Fredrick Mwasi sasa pale alisimama na kuanza kutembea, anaondoka hapo bwana ndani, hataki kabisa kuwepo hapo, anataka ende zake kijiweni kabisa huko, aondoke asikae hapo ndani. Clara bwana alilia sana. Clara alilia sana akiwaza kwamba anawezaje kuniacha mimi? Clara ananiachaje mimi? Alisema sawa, atawamaliza, atasubiri babake akirudi, alafu awaambie ukweli. Ukweli wote kabisa kwamba ni kwa nini bado yeye msimamo wake ni kwamba anahitaji kuolewa na mimi na wala sio Isaac. Mama, kwa nini baba, kwa nini mmeongea nini na baba, mbona amebadilika na tulishaongea tukamaliza? Jamani Clara, hata mimi hapa sijui kwa kweli. Lakini nafikiri baba yako ameshawishika sana kutokana na misimamo, anaogopa kubadilisha mawazo ambayo tayari alishaongea na mzee mwenzake. Sasa kubadili na mahari yote imeshakamilika na nini, anaona tabu. Kwa hiyo ndio maana ameona aweze kukubali tu. Mama, naomba nikwambie kitu ambacho nilikuwa sijakwambia. Hapa nilipo mimi nina ujauzito wa huyo kijana ambaye ndo mpenzi wangu. Wewe unasemaje? Ndiyo mama, mimi nina ujauzito, nilikuwa sijawaambia tu, lakini nina ujauzito wa huyo kijana. Clara, sasa itakuwaje? Mimi nitamwambia baba ili afanye maamuzi, kama hao watakubali kunioa nikiwa na ujauzito sawa. Wewe Clara, utamwaibisha sana baba yako.
Utaabisha familia yetu sana. Kwamba wewe uende ukaolewe ukiwa na mimba, kwanza ni nani ambaye atakubali? Sasa akikataa si ndo vizuri? Na hiyo pesa ambayo babako alopewa, si anairudisha? Baba yako ana si shida, sio kurudisha pesa. Ni kweli babako ameipenda hiyo pesa, lakini aibu, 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 utamwaibisha baba yako. Hebu ngoja kwanza nimpigie simu aje. Hili alikuwa halijui. Ulikuwa umetuficha, ngoja nimpigie aje. Basi bwana, mamake Clara akampigia simu mzee Fredrick Mwasi. Fredrick Mwasi alikataa kwanza kupokea simu kama zaidi ya mara mbili, lakini hatimaye mara ya tatu alipokea. Alipoipokea,
Shida ni nini?
Jamani, baba watoto, hebu njoo kwanza, kuna jambo jipya hapa ndani.
Jambo gani linamhusu nani?
Ni kuhusu huyu huyu binti, kuna jambo zito sana ameongea hapa.
Jambo gani?
Jamani, si uje jamani mme wangu.
Aya, nakuja hapo.
Sasa mzee Fredrick Mwasi kwa sababu alitoka pale makusudi, ni kwamba kulikuwa kuna sehemu anaenda ya maana, alitaka tu akae mbali na pale nyumbani ili kusudi Mwasi akalale na binti yake Clara akalale. Basi alirudi na pale sasa ndipo akaelezwa ukweli kuhusiana na ujauzito wa binti yake. I say, alivurugika kichwa vibaya sana. Wakati huo Clara yeye alishanitumia message akaniambia, baba, baby, huku mambo ni ya moto sana, naomba uniombee sana. Mambo ni ya moto, baba anahitaji niolewe huku. Imebidi niwaambie ukweli kwamba nina ujauzito wako. Nikamwambia Clara, sijui utafanyaje, sijui nini, mimi sina uwezo wa kupambana na hiyo vita ya familia yako. Ipambane, ukishinda mimi nipo, ukishindwa basi itakuwa umeniumiza, inatosha, basi tu mimi nitapokea chochote kitakachokuwa kimetokea. Basi sawa, ngoja niendelee kupambana. Msikilizaji, pale ndani sasa, wakati baba yake Clara pamoja na mama yake Clara wakiwa wamekaa pale, Clara akawa ameongea ukweli wake mpaka babake akaujua, akawa amechanganyikiwa sana. Mwisho akasema,
Sasa nikwambie kitu Clara, utaolewa hivyo hivyo na mimba yako, lakini usije ukasema kwamba una mimba, kwa sababu mimba yako haionekani vizuri. Itabidi uolewe hivyo hivyo. Yatakayotokea huko ndani ya ndoa hayo ni mengine, lakini tutakuwa tumeiondoa ile aibu ambayo hii aibu itaingia mimi baba yako.
Msikilizaji, Clara alilia pale, lakini mwisho akaambiwa na akaitwa na mama yake pembeni, akaambia hebu njoo tuongee huku kwanza. Baba nani, tusubiri hapo tunarudi. Mama Clara akamvuta Clara pembeni, akaanza kuongea, akamwambia babako anakwenda kuaibika. Naomba ukubali tu haya mambo yaishi. Namuonea huruma sana babako jinsi ambavyo ana mawazo makubwa sana. Yaani anaogopa kuaibika, aibu, atakuja kufedheheka kwa watu ambao walimwamini sana siku zote. Naomba hebu ukubali. Na hilo swala la mimba linyamazie hivyo hivyo, yaishe. Clara kwa sababu alikuwa hapendi kumuona mama yake anaingiwa na huzuni, basi Clara bwana akakubali. Akakubali, akarudi pale kwa babake akamwambia, baba, nimeona nikubali tu kwamba niolewe ili nisikusababishie ukapata aibu babangu. Wewe ndio baba yangu na ukipata aibu wewe ni sawa na mimi nimepata aibu baba. Nimeamua kunyamaza tu na nimekubali kuolewa.
Nimepata binti, kumbe una akili sana. Wewe nitakuongezea nyumba moja. Ile nyumba ambayo iko nimeijenga Mikocheni juzi kati, ile nyumba ni ya kwako. Kumbe una akili na unanipenda sana baba yako.
Ndiyo baba, mimi nakupenda sana.
Ile ni ya kwako. Mama watoto, ile nyumba ni ya kwake huyu. Namwandikia kabisa. Tena namkabidhi. Kwanza itakuwa ni moja ya zawadi zangu nitakazokupa siku ya ndoa yako na Isaac. Nakuandikia kabisa na ile hati na kukabidhi kabisa. Yes. Umenifurahisha sana. Kumbe unanipenda.
Hutaki niaibike baba yako? Clara, unastahili kweli. Unastahili. Unastahili. Nimependa sana, shika mkono hapa. Nimekubariki sana mimi kama baba yako. Utakwenda mbali sana kwenye maisha.
Mzee Fredrick Mwasi alifurahi sana. Clara alinitumia message akaniambia, "Baby, samahani sana nimeshindwa." Aisee, moyo wangu uliumia sana Clara aliponiambia vile. Nikamuuliza, umeshindwa nini? Clara akaniambia nimeshindwa kuvuka viuzi ambavyo nilivyokuwa nimewekewa na wazazi. Nikamuuliza kwa nini? Kwa hiyo sasa hivi tuseme unaolewa? Akaniambia ndio, nakwenda kuolewa sasa hivi. Na kesho ndio siku ambapo tunapanga tarehe ya ndoa.
Clara, unamaanisha kwamba unaenda kuwa mbali na mimi, unakwenda kuolewa? Umempenda huyo mwanaume?
Baby, sijampenda, lakini naogopa kuwaibisha wazazi wangu. Wameshapokea mahari, inabidi tu mimi niweze kuolewa japokuwa simpendi hata kidogo.
Clara, kwa hiyo mipango yetu yote ambayo tuliokuwa tumeipanga imeisha, ndo mwisho wake?
Basi ngoja niangalie naweza nikafanyaje. Umenikumbusha vitu vya msingi sana, nilikuwa pia mambo mengi. Ngoja niangalie kwamba nitafanyaje. Ila mpaka sasa hivi nikwambie nimeshindwa. Nimeshindwa kwa kweli. Nakwenda kuolewa na kuacha. Ila naomba niangalie katika hatua za mwisho hizi kwamba naweza kufanyaje. Huenda Mungu akanionyesha njia nyingine.
Clara, Clara. Basi sawa. Nilijua kwamba tajiri na maskini hatuwezi kuwa pamoja. Nilijua. Basi bwana, kila laheri bwana.
Baada ya maongezi yale bwana, mimi kusema ukweli nilikuwa kwenye majonzi sana. Sio kwamba nilikuwa sijui kwamba sina hadhi ya kumuoa yule mwanadada Clara. Nilikuwa najua kabisa kwamba sina hadhi, lakini tayari alishakuwa amenivuta karibu sana. Akaniaminisha kwamba anaweza kupambana mpaka kufanikisha kwamba anaweza kuolewa. Anaweza kuolewa na mimi. Nikamtumia message pale, nikamwambia Clara, kwa hiyo mtoto wangu. Akaniambia, baby, ngoja tupambane hatua za mwisho, lakini kwa ninavyoona nahisi tu hii mimba itabidi itolewe. Na naamini sana kwamba Isaac huyo anayetaka kunioa akijua kwamba mimi nina mimba nikiwa ndani kwake, ambayo mimba sio yake, lazima atataka itolewe. Sasa sijui nafanyaje. Nimekuambia naomba usubiri kwanza niangalie step za mwisho nafanyaje.
Nilimwambia basi sawa, lakini nitaumia sana kama utatoa mimba yangu. Lakini hata hivyo, mtoto wa maskini kuzaliwa kwenye familia ya kitajiri,
sidhani. Basi tu kama mwanangu utamuua basi poa.
Alinitumia emoji za kuonyesha kwamba analia. Mimi mpaka pale nilikuwa nishakata tamaa, nikajua kabisa hapa mambo yameisha, hakuna tumaini tena. Hakuna tumaini tena. Nikanyamaza kimya, nikawa nasikilizia tu. Bwana we msikilizaji, upendo una nguvu sana. Upendo una power. Upendo una nguvu kubwa sana sana, na ndio maana hata maandiko yanasema palipo na upendo kila jambo linawezekana. Nikiwa niko katika hali ya kukata tamaa kabisa, usiku ule ulipita na asubuhi sasa nilipokuwa napiga simu ya Clara ilikuwa haipatikani. Nilijua kabisa kwamba ameamua kuvunja mawasiliano na mimi, labda kila nilipopiga simu ilikuwa haipatikani.
Kilichokuwa kimetokea bwana usiku ule, Clara alipomaliza kuongea na baba yake pamoja na mama yake, na huku akionyesha kabisa kwamba amesharidhia kwamba yuko tayari kabisa, yuko tayari kwa 100% kuolewa na Isaac. Baada ya watu wote kutawanyika, wazazi kwenda kulala na shughuli zingine za usiku pale zikiwa zimetulia kabisa, Clara alichukua begi lake dogo, akaweka vitu vyake kadhaa vichache sana ambavyo alivyoviona ni vya umuhimu, huku akiacha begi lake kubwa pale. Alifungua mlango ule taratibu na hatimaye akatoka. Mlango ule wa geti ya nje akaufungua na utaratibu. Alipofika nje alitembea kwa mguu kutoka pale nyumbani kwao na kwenda mpaka sehemu ya barabara kuu. Alimchukua bodaboda mmoja akamwambia kwamba ampeleke mahali ambapo alipokuwa anaamini kabisa anaweza akapata gari ambayo ingeweza kumrudisha mjini mahali ambapo nilipokuwa mimi. Bodaboda yule alimgea mwanadada Clara helmet, akamwambia vaa helmet, akavalishwa vizuri. Na pale sasa Clara akiwa na begi lake dogo mgongoni, safari ikaanza ya pikipiki. Alimweleza simpeleke stendi kwa sababu kama ni stendi kuna uwezekano kama wakitokea wakaelewa, wakahisi kwamba pengine ametoka, basi kuna uwezekano mkubwa sana wakataka kumfuata na watamkuta stendi. Hayo yalikuwa ni mawazo ya mpenzi wangu Clara. So Clara bwana akamwelekeza bodaboda kwamba nipeleke mbele. Oh, just imagine ni kama wewe uko hapa stendi ya Mbeya hapo, alafu mtu akwambie akupeleke kilomita 2 mbele. Umwambie mtu akupeleke kilomita 2 mbele kuelekea njia ya kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiwa pale Mbeya hapa mjini pale, ukielekea kilomita 2 mbele, of course kuna kaumbali fulani hivi. Basi ndivyo ambavyo Clara alifanya. Akamweleza nipeleke upande huu bwana, nipeleke, usinifikishe pale stendi. Bodaboda akiwa na spidi kubwa sana alikuwa anamwahisha Clara mahali ambapo alipoamini kwamba angeweza kupata gari lingine, gari aweze kupanda na kurudi nilipo mpenzi wake. Katika hali isiyokuwa ya kawaida kabisa, kwa bahati mbaya sana, pikipiki ile ilikuwa ikikwepa sehemu ambayo ilikuwa imeikaribia kabisa kuweza kuivaa. Na pale sasa ile pikipiki ilipata ajali na kudondoka pembeni kwenye mtaro, kitendo kilichosababisha bodaboda yule kurushwa mbali na kupigiza kichwa chake chini na kupoteza fahamu pale pale. Kwa mwanadada Clara alikuwa ameumia sana, naye alipoteza fahamu yake pale pale. Baada ya muda kidogo, Clara mpenzi wangu alizinduka akiwa yuko hospitalini. Hakuamini kabisa kwamba kwa nini yuko pale. Alikuwa amesahau kila kitu, kwamba ni kitu gani kilichotokea. Baada ya muda mrefu kupita, ndipo sasa alipogundua kwamba alikumbuka kwamba kumbe alikuwa anatoroka nyumbani kwao. Pembeni alimuona dada yake, akamuona pia mdogo wake wa kike, alimuona mama yake pia pale, na baada ya muda kidogo baba yake alikuja pale. Clara alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Alijisikia akiwa ameumia, maeneo ya mwili yakiwa yanauma. Alimuita dadake karibu akamwambia, dada, hebu naomba nikuulize, nimeumia sana. Up, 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 ah. Mbona mkono wangu mzito sana dada? Hebu mkono mbona haufai kunyanyua? Mkono wangu vipi? Dadake Clara aliona uvivu kumweleza ukweli. Clara alikuwa amevunjika mkono, lakini pia miguu yake miwili yote ilikuwa imevunjika.
Japokuwa mguu mmoja ulikuwa haujavunjika sana, ulikuwa umevunjika tu kidogo hapa chini kwenye jicho la mguu hapa ndipo kulikuwa mguu umepishana kidogo, na ni kweli ulikuwa umevunjika. Lakini huu mguu mwingine ulikuwa umevunjika mara mbili. Ulikuwa umevunjika hapa kwenye muundi na hapa juu ya goti ulikuwa umepishana kabisa hivi. Jambo lile lilimfanya Clara ajione katika hali ngumu sana. Akamuuliza tena dada yake, hebu niambie, mbona najisikia na maumivu sana kwenye mkono na mguu? Dada yake Clara katika hali ya machungu ilibidi amwambie tu ukweli. Akamwambia Clara, hapa tulipo tunasubiri majibu mengine kutoka kwa daktari, lakini ni kweli ni kwamba ulivunjika, lakini kuna majibu ambayo tunasubiri mengine kutoka kwa daktari atueleze kwamba ni kwa kiasi gani. Lakini umepata huduma ya kwanza na huduma za matibabu zinaendelea. Pole sana mdogo wangu. Clara aliitikia akisema asante sana dada, lakini sijui kama Jothani yeye yuko wapi. Dadake Clara alikuwa hafahamu chochote kuhusiana na mimi, lakini kila wakati Clara alikuwa akiuliza Jothan, Jothan yuko wapi? Alielezwa, hebu tulia kwanza uweze kupata matibabu alafu utatueleza kwamba Jothan ni nani. Wakati anaendelea kuongea na dada yake pale, alisikia sauti ya baba yake. Babake alikuwa na hasira sana. Sijui alikuwa linafanya nini jamani. Yaani huyu angekuwa hajaumia kiasi hiki, huyu ningempiga makofi leo hapa. Sijui alikuwa anaenda wapi. Kuna shida gani? Alikuwa anaenda wapi huyu? Fredrick Mwasi alikuwa na hasira sana. Hakujua kwamba binti yake alikuwa anaelekea wapi. Alipowaza kuhusu kwamba pengine alikuwa anajaribu kutoroka, hakupata majibu kwa sababu tayari walikuwa wameshakubaliana na Clara alishakubali kabisa kwamba ataolewa na Isaac. Na hata baba yake mwenyewe alikuwa ameshafurahi na kumwandikia kabisa nyumba kwamba itakuwa ni zawadi yake. Wakati wanaendelea kuongea, daktari alikuja pale. Alipofika hakupoteza muda, akamwambia kwamba bana, huyu hapa tunapaswa tumkate miguu kwa sababu imeumia sana. Daktari aliposema vile, jambo lile lilimuumiza sana mama yake Clara. Babake Clara mwenyewe alishikwa na butwa sana, akashangaa ni kitu gani hiki ambacho kinampata binti yangu. Pamoja na hasira zote ambazo alizokuwa nazo, lakini aliingiwa na huruma sana. Aliongozana yeye pamoja na daktari pamoja na mama yake Clara, wakawa wanaelekea katika ofisi ya daktari, nia na madhumuni ikiwa ni kumbembeleza daktari aangalie njia mbadala, lakini sio kumkata miguu. Alihitajika akatwe miguu yote miwili kwa mujibu wa daktari alivyosema. Dada yake Clara pamoja na mdogo wake Clara walibaki wakiwa wanalia pale. Kwa sababu walivutwa pembeni kidogo, Clara aliuliza shida ni nini mnalia? Kwa sababu Clara alikuwa hajapata taarifa kuhusiana na majibu ya daktari. Walibaki wakiwa wanalia huku wakimwambia kwamba tunakuonea huruma sana. Akauliza kwa nini mnanionea huruma? Limeshatokea, limetokea. Kwa upande wa Clara, yeye alikuwa hajui kwamba wao wanachohuzunika ni kuhusiana na swala zima la yeye kukatwa miguu. Yeye alikuwa anajua tu kwamba kitu kikubwa pale kinachowaliza wao ni kwa sababu yeye amepata ajali. Babake Clara pamoja na mamake Clara walimbembeleza sana daktari wakimuomba kwamba asikate miguu.
Daktari kitu alichowaambia ni kwamba kuna vipimo ambavyo naviangalia kuhusiana na huu mguu mmoja ambao ulioumia hapa chini kwenye jicho hapa. Huu tunaweza tukauacha. Lakini huu mguu mwingine huu umevunjika mara mbili na nyama zake zimelikalika sana. So kitu pekee ambacho naweza kuwasaidia, katafuteni waganga wa kienyeji. Waganga wa mitishamba wanaweza kuunganisha mifupa. Ila kwa upande wa vipimo vyetu vya kidaktari ni kwamba ule mguu unapaswa kukatwa, lakini mimi kama daktari wa mifupa nimeona watu wengi ambao tuliokuwa tumenuia kuwakata, lakini walipokutana na watu wa mitishamba wakapona. Kwa hivyo kitu ambacho naweza kukupa, huu ni ushauri wa kwangu binafsi kama ndugu tu, kwamba watafute madaktari wa mitishamba wanaounga mifupa, wanaweza wakakusaidieni huu mguu usikatwe. Lakini kama mkituachia sisi kwenye vipimo vyetu vya kisayansi ni kwamba huu mguu ni wa kukatwa na hakutakuwa na mbadala wake. Sasa kwa sababu taratibu za hapa haziwezi kuzuruhusu waganga wa kienyeji kuingia na kumtibia hapa, nitawapa mbinu nzuri tu, alafu mtatoroka na mgonjwa wenu, tutasema kwamba mmetoroka, lakini kiukweli ni kwamba nitakuwa nimewaruhusu, lakini sitawaandikia kwamba mmeruhusiwa kwa sababu mgonjwa hajafikia wakati wa kuruhusiwa. Lakini kama mtakuwa tayari, basi mtafuteni huyo mtu wa kuwasaidia. Kidogo mpaka pale babake Clara pamoja na mamake Clara waliona hii ni ahueni kidogo. Swala likaja, je, watampata wapi mganga wa kienyeji yule ambaye anaunganisha mifupa? Kama unavyojua bwana, waganga wa mitishamba wanasifika sana, wapo ambao wanaaminika sana katika kuunganisha mifupa. Mifupa iliyoaminika kabisa kwamba haiwezi kuungwa, lakini kwa upande wa dawa za mitishamba wanaunganisha mpaka waganga wa hospitalini wanashangaa bado kwamba hizi ni dawa gani ambazo wenzetu wanazitumia. Hawafungi piopio, hawafungi chochote. Wao kama ni za kuchanjia wanachanja afu wanauacha mguu pale. Wengine kweli wanafunga miti miti ile kwa ajili ya kunyoosha, lakini wengine hata hawafungi na bado mifupa inarudi inakaa sawa. Babake Clara pamoja na mama yake Clara walitoka pale huku akili zao zikiwaza sana, where can they go? Ni wapi ambapo wanaweza wakapata yule daktari ambaye anaweza kusaidia. Kidogo wakati wakiwa wanaendelea kufikiri, walikumbuka rafiki yao mmoja ambaye walikuwa naye siku nyingi sana zilizopita. Huyu alikuwa ni rafiki wa karibu wa familia ya bwana Fredrick Mwasi. Huyu rafiki yao huyu wa familia alikuwa na mtoto wake ambaye aliyekuwa amevunjika, na ni miaka mingi iliyopita, imepita miaka kama 4 hivi. Lakini anakumbuka alitumia dawa za mitishamba na ule mguu uliokuwa umevunjika ukaunga. Sasa japokuwa walikuwa hawajakutana siku nyingi, walikuwa wanasalimiana tu juu juu kwa bahati tu. Siku hiyo sasa alikuwa na umuhimu mkubwa sana, ilibidi wampigie simu. Babake Clara alimweleza mke wake akimwambia, hebu si namba ya Manju iko hapo? Mamake Clara alimwambia ngoja niangalie namba ya Manjua. Manjua. Mamake Clara aliangalia na hatimaye aliona namba ya Manjua. Manjua ndo huyo rafiki yao wa kifamilia. Baada ya kushauriana walisema ngoja wamtafute ili waweze kumuuliza kama ana namba ya yule mganga ambaye aliyekuwa amemsaidia. Simu ilipigwa na kwa bahati nzuri iliita, na hatimaye alipomuuliza kwamba yule mganga yupo, alielezwa kwamba mganga yule yupo. Waliongea kwa uchache sana na mamake Clara akamweleza hali halisi kuhusiana na Clara mwenyewe, akamwambia poleni sana. Na sasa hapa ngoja Nimpe namba yake alafu nimpe namba yenu awapigie, au ngoja ni watumie namba. Wakasema kwamba ni bora ututumie namba kwa sababu sisi ndio tuna shida. Yule Manjua akawaambia sio vibaya hata nikimpa namba yenu anawapigia kwa sababu naye pia ana shida na pesa. Walikubaliana kwamba mama yake Clara yeye ndo apewe namba. Manjua rafiki yao wa familia aliwapa namba na hatimaye waliongea naye, na ilikuwa sio shida hata kidogo. Manjua aliwaeleza tu kwamba niko umbali kidogo sasa hivi, niko mkoa mbali. Ninachohitaji hapo ni gharama zake ni ndogo, lakini kwa sababu niko huku inabidi mnitumie nauli ili niweze kuja. Ukweli ni kwamba yule mganga sio kwamba alikuwa hana nauli, lakini ni lugha ya kawaida ya kusema nipe advance. Basi bwana alitumiwa pesa ya nauli kama shilingi 150,000 hivi, japokuwa hapakuwa na umbali ule. Lakini babake Clara alisema ngoja nimpe hela ya kutosha ili kusudi asije akapata kazi nyingine alafu akachelewa kuja. Wakati akiwa njiani, yule mganga wa mitishamba aliendelea kuongea na bwana baba yake na bwana Fredrick Mwasi, akimweleza kwamba gari ilipata dharura njiani. I say, baba yake Clara aliumia sana, akamweleza bana, hapo inabidi ufanye utaratibu uchukue gari nyingine, na kama vipi chukua hata gari private taxi tu ikulete mpaka huku. I say, hapo kulikuwa bado na umbali kama wa kilomita 400 hivi. Ni umbali kwa mwenyeji wa Tanzania hapa ni kama, unajua kilomita 400 ni ukiwa Mbeya ni karibu unafika Morogoro hivi. Hata kama Morogoro haufiki vizuri, lakini unakaribia sana. Yaani unakaribia sana hata kama Morogoro mjini hufiki, lakini mkoa wa Morogoro unaugusa ukiwa unatoka Mbeya. So ni umbali mkubwa. Sasa ilibidi yule daktari aweze kukubaliana na yule daktari wa mitishamba aweze kukubaliana na babake Clara. Alichukua gari ambayo iliyompeleka sasa moja kwa moja mpaka ikamfikisha nyumbani kwa Clara. Msikilizaji, kwa wakati huo wote mimi nilikuwa sifahamu chochote kinachoendelea. Nilikuwa sijui kabisa. Kila nilipojaribu kupiga simu ya Clara ilikuwa haipatikani. Lakini niliamini tu kwamba Clara atakuwa amezidiwa na yeye ameamua kufunga ndoa. Basi yule daktari wa mifupa bwana ambaye ni yule wa mitishamba alifika na babake Clara alilipia gari ile. Aliridhia kutumia gharama nyingi, lakini hata hivyo kwake ilikuwa si kitu. Kitu alichohitaji ni binti yake kurudi kwa salama. Kweli bwana, yule daktari wa pale hospitalini aliwasaidia ili waweze kutoroka. Waambiwe kwamba wametoroka na mgonjwa ili waweze akaweze kupata matibabu ya mitishamba, kwa sababu kwa pale ndani wao hawawezi kutibu ile, zaidi sana watamkata miguu. Bwana wewe, walimtorosha na hatimaye wakamrudisha nyumbani. Daktari yule alimgea dawa fulani hivi ya kunywa, na huku dawa nyingine akisema kwamba hii ngoja nimwoshe. Akawa sasa anaosha ile miguu kwa kutumia kitambaa chake ambacho alichokuwa nacho kilikuwa kisafi, anaipaka ile dawa, alafu sasa anakuwa kama anapangusa, tuseme anachua kwenye miguu, anachua huku nyingine akiwa anakunywa, huyu nyingine anachua kwenye miguu, yale maeneo yote ambayo yalikuwa yamevunjika na nyama zimeharibika alikuwa anayachua kwa kutumia ile dawa yake nyingine ambayo aliyokuwa anaiamini sana. Kwa Clara alilalamika sana kwa sababu alikuwa hapendi kinachotokea. Ile dawa ilionyesha kuuma sana. Clara alisema anasikia kama miguu yake ilikuwa inashikwa alafu inaunganishwa kwa lazima. Lakini hakuwa mtu ambaye alikuwa anashika, ilikuwa ni dawa ile ndio ilikuwa na power ya kuchukua mfupa kuuleta kuunganisha na mfupa mwingine. Clara alilia sana, lakini alishikwa kwa nguvu mpaka ile dawa ilipokuwa inatuliza maumivu, kwa sababu ilikuwa inauma kwa kipindi fulani alafu baadaye inaisha. Basi baada ya siku kama 3 hivi, miguu yote ya Clara ilikuwa tayari imeunga, na zile nyama ambazo zilikuwa zimechubuka zilizoaminika haziwezi kurudi zilikuwa zimesharudi, sasa vimebaki vidonda tu. Lakini Baada ya wiki moja tayari miguu ile ilikuwa imeshaunga. Clara alichukua simu ya dada yake na kuingia WhatsApp bwana. Alipoingia WhatsApp akakumbuka kwamba oh, namba ya kwangu alikuwa haikumbuki, lakini alikuwa anakumbuka vizuri jina langu mimi Jothan Ndile ndilo nililokuwa natumia Facebook. Aliingia Facebook na kunitafuta pale, ndipo akanipa taarifa. I say, niliumia moyo sana nilipopata taarifa kwamba ndio yaliyomkuta. Niliamua kutoka nyumbani kwetu na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Clara ili niweze kumpa hai. I say, nilimkuta katika hali ambayo iliniumiza sana. Alikuwa amevimba sana. Kiukweli nililia sana kwa sababu ile miguu yake ni kweli ilikuwa inapona, lakini ilionyesha kwamba ni alikuwa ameumia vibaya mno. Kule Facebook alikuwa amenieleza pia kwamba aliumia wakati anatoroka anatakaje. Lakini alipofanya vile alifuta pia vile zile message kwa sababu hakutaka dada yake aweze kuziona zile message alizokuwa amenitumia. Basi bana, mimi nikaenda nikamcheki, nililia, nilimpa pole. Wakati niko pale niliamua kukaa jirani na pale kwa muda wa siku 4 hivi. Siku ya 4 kulikuja baba mmoja pale nyumbani pamoja na kijana mmoja. Walipokuja pale nyumbani kwa kina Clara walipokelewa pale vizuri, na baada ya hapo nilisikia wakiambiwa kwamba jamani, Clara, mume wako ndio amekuja sasa. Clara alimtazama na hapo ndipo nikagundua kwamba kumbe yule aliyekuja pale ndio Isaac na yule baba ndio Daudi mwenyewe, ambao ndio waliokuwa wanapaswa waweze kumuoa Clara. Clara aliwaangalia tu, hakuwa na la kuongea. Sasa pale walivyokuja pale wakasema kwamba bwana, sisi tunataka tulipie gharama zote ambazo mlizotumia kwa ajili ya kumtibu mtu wetu, huyu ni mke wetu na nini na nini, japokuwa tulishairisha tarehe ya kupanga ndoa kwa sababu tarehe ya kupanga ndoa ndio asubuhi, ndio tarehe hiyo hiyo ambayo asubuhi mke wetu alipata matatizo na mambo kama yale. Fredrick Mwasi baba yake na Clara akasema kwamba hahitaji kulipwa yule mtoto wake, na basi yaliyopita amepita, apone alafu wapokee wamchukue mke wao. Walisema kwamba basi kama vipi tunaomba tuende naye tukamalizie matibabu huko, kitu ambacho Fredrick Mwasi ambaye ni baba yake na Clara alisema hapana, lazima binti yangu apone salama. Kukawa sasa kama na kamvutano kidogo pale. Jambo lile lilimuibua mama yake Clara, akaanza kuongea akamwambia, jamani, nyinyi hebu kueni na staha kwanza jamani. Mtu ameumwa hapa, tumewaeleza wiki ya pili hii ndio mnatokea kweli, alafu sasa mnatuambia tu muondoke naye. Jambo lile lilimfanya dada yake Clara naye aanze kuongea. Eti yani hebu angalieni huyu hapa, huyu shemeji Isaac alipaswa aje mapema, lakini kweli nyinyi mmeacha mpaka sasa hivi afu mnasema mumuondoe. Hapana, hata mimi sitaki mdogo wangu aweze kuondoka hapa. Nahitaji nimuone amekuwa salama, nihakikisha anaweza kukimbia na kurukaruka kichura, ndipo na mimi nitafurahi akiondoka. Baba yake Isaac Bwana Daudi akaanza kusema, lakini msisahau kwamba huyu ni mke wetu, tayari tumeshamlipia mahari. Pale kulikuwa na mvutano kidogo. Sasa wakati wanaongea vile, moyo wangu ulizidi kuniuma. Nilienda haraka sana dukani nikanunua ua ambalo nililokuwa nimelipenda sana. Nilijua kabisa kwamba Clara ndipo anaondoka sasa. Nilitaka nimzawadie ua kabla ya kuondoka. Nilienda nikamletea ua. Wakati nimekuja pale bwana, nataka kumkabidhi ua nikiwa nimelificha nyuma. Alikuwa amekaa kwenye kiti ambacho alichokuwa anaegemea mithili ya kulala hivi, kwa sababu miguu yake bado ilikuwa haijawa imara sana. Kwa hiyo alikuwa ni anakaa kwa kuiegesha egesha hivi juu juu. Nilileta lile ua. Wakati naingia pale, Isaac aliona wakati naingia nimebeba ua. Babake Clara aliona, na baba yake Isaac yeye mzee Daudi aliona. Nilikuwa sijanuia waone, lakini nilipoingia pale nilishangaa watu wako pale. Siku sita nilienda mimi moja kwa moja mpaka mahali alipokuwa Clara, kwenye ile sofa ambayo aliyokuwa ameiegemea pale na kunyosha miguu yake. Nilifika pale nikaliweka lile ua.
karibu na yeye kabisa, huku nikitoa machozi. Nikampungia mkono Clara nikamwambia bye bye. Isaac alianza kuongea, huyu hapa nani huyu? Oya we ni nani vipi? Vipi jamaa? We nani? Babake Clara pamoja na mamake Clara walimwambia, hebu ngoja kidogo, ngojeni. Huyu bwana ni rafiki yake. Dada yake Clara naye akaongea akasema huyu ni rafiki yake bwana, mwacheni. Kitu kile hakikumpendeza Isaac wala baba yake Isaac mzee Daudi. Akasema vipi? Sasa ndo amletee na maua? Anamleteaje maua mke wetu tukiwa tuko hapa? Mama yake Clara akasema jamani, hamna shida. Huyu ni rafiki yake amekuja, ana siku 4 hapa. Alivyojua tu kwamba huyu anaumwa alikuja. Inaelekea ni rafiki yake wa ukweli. Sasa jamani nyinyi, hebu tuweni wa kweli jamani. Nyinyi tumewaeleza wiki ya pili hii ndio mnakuja. Huyu alivyopata taarifa leo, kesho amekuja hapa. Mwacheni tu ampe maua mtu ambaye anampenda. Maneno yale bwana yalimfanya Isaac akasirike. Aliona kabisa kama anazungukwa na mama yake Clara, pengine kuna kitu anakijua. Basi Isaac akanyanyuka pale pale akasema, baba, mimi siwezi kuoa mtu ambaye analetoa maua mbele yangu. Huyo mtu huyo atakuwa na mume wake. Mimi siwezi kuoa, bye bye. Mimi naondoka. Isaac alitoka na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye gari yao, akafungua akaingia ndani. Baba yake Isaac yeye akasema, jamani, mzee Daudi, mzee Fredrick, mzee mwenzangu mmeharibu. Sasa kijana ndo huyo. Ndo huyo hapo amekataa. Kwa kweli hapa siwezi kuendelea kukaa na mimi. Haya mambo sio ya kawaida. Mnaruhusia maua kabisa anakuja kwa binti ambaye tayari ametolewa mahari. Mzee Daudi aliongea akiwa anamfokea Fredrick Mwasi, babake na Clara. Babake Mwasi alishindwa kuongea kitu chochote. Babake Clara akawa amebaki ameangalia. Akaanza kuongea, lakini alipoanza tu kuongea, Mzee Daudi alikuwa ameshatoka na kumfuata kijana wake ndani ya gari. Alipofika tu pale, kijana wake alifungua ule mlango haraka na kumruhusu babake akaingia, alafu akawasha gari wakaondoka. Jambo lile aisee lilimuumiza sana Mzee Daudi, lakini kutokana na kitu kilichofanywa pale alisema kwamba hii ni dharau na sasa watajua wenyewe. Watajua wenyewe kabisa. Mimi nilikuwa kwanza sijui kama huyu kijana ameenda kuleta maua, sikujua. Sasa nalaumiwaje mimi? Hata hivyo huyu kijana atakuwa anaonyesha na upendo sana kwa binti yetu. Amepata taarifa ya kwa njia ya Facebook mapema na yeye amekuja hapa. Hawa tumewaeleza siku nyingi. Ndugu yangu huyu bwana, rafiki yangu Daudi ameharibu sana. Yaani unapokuwa una binti, una kijana ambaye anataka kumposa binti wa watu, unapaswa uwe karibu sana kama umeme. Yaani ukisikia jambo lolote linamtokea binti yule unawahi, hata kama ni kinafiki, uwahi kule, kwa sababu wewe tayari sasa unaenda kukabidhiwa mtu. Mtu sio kama shamba. Mwanadamu anahitaji ajaliwe, yani uonyeshe care kwake. Sasa unavyo ampewa taarifa ya matatizo makubwa kama haya afu unachelewa kuja, au unapoteza thamani. Wamepotoka sana. Alafu anapata mwingine anakuja ghafla. Sasa unafikiri tutaacha kumheshimu mtu kama huyo? Hata nilimuona kijana kweli anasogea na huwa pale, lakini nisingeweza kumfukuza. Niliona huyo ni mtu mwenye heshima sana. Kwa sababu huwa sio tusi, ni ishara ya upendo. Ni hao wengine wamekuja tu alafu wanataka niwakabidhi binti yangu akiwa hajapona. Wakati wanaongea hivyo, mimi msikilizaji, mimi sikuwepo muda huo. Niko mbali sababu mimi nilipomkabidhi Clara lile huwa, mimi niliondoka nikijua kabisa Clara yeye anaondoka, anakabidhiwa hivyo, ndo huyo anaondoka kabisa, anakwenda sasa kuolewa. Aise, moyo wangu ulikuwa unaniuma, lakini hata hatima yangu nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui kwamba itakuwaje. Clara tayari alikuwa ameshapata simu nyingine mpya, kwa sababu simu yake siku ile ya ajali ilikuwa ni tayari ilipotea. Siku ile ile ajali ilipotea simu yake. Kwa sababu alikuwa na namba yangu, alianza kunitumia message.
Kaniambia please usinichukie. Mimi siolewi. Niamini hivyo. Mimi siolewi. Na mpaka hapa sasa hivi wazazi wangu na wazazi wa huyo Isaac wamegombana na wale wameondoka. Kwa hiyo naomba kama kuna mahali unaenda usiende mbali, kwa sababu nategemea kwamba uwe ni muda sasa wa kukutambulisha, wala usiende mbali. Nitakutambulisha hapa hapa, alafu nikipona nitaruhusiwa na tutarudi wote huko ukiwa kama mchumba wangu rasmi sasa. I say message ile nilipoziona nilitamani kupiga, lakini nikajua kama nikipiga simu pale tayari anaweza akawa amekaa na wazazi wake pale pale. Niliamua kukaa kimya. Kaona ngoja nisipige simu. Ngoja nisipige simu, ninyamaze tu. Ikabidi sasa nimchatishe. Clara aliendelea kuchati na mimi akinipa moyo sana. Bwana we. I say mpaka kupata kitu unachokipenda sio kazi rahisi hata kidogo. Clara pale pale akaniambia, alafu sikiliza nikwambie kitu. Alikuwa anatuma message. Yule binti yangu wa kazi sasa hivi nimeshaongea naye tayari, kwa sababu sasa hivi nina uhakika wa kurudi kule. Nina uhakika wa kurudi kule mjini, na binti wangu wa kazi nimeongea naye kwamba aweze kuja. Nikamwambia basi sasa nisikilize. Huwezi kunitambulisha kwa wakati huu. Mimi sasa hivi ninapanda gari na ninarudi mjini. Kumbuka vijana ambao tuliowachia kazi kule bado ni wageni. Hatuwezi kuamini sana katika kazi yetu ile. Clara alinielewa akaniambia umeongea sahihi. Basi nitakupa kazi moja. Bebi wangu, naomba basi ukaweze kumpokea binti wa kazi ambaye atakayekuja. Nilimkubalia. Nikamwambia okay, nitakwenda kumpokea. Aliniambia kwamba niende kwa imani kabisa kwamba lazima nitarudi kutambulishwa pale nikiwa mimi kama mchumba halali kabisa. I say, kiukweli nilifurahi sana na nikasema kwamba kati ya jambo ambalo sitaweza kulifanya hata siku moja kwenye maisha yangu ni kumchiti Clara, kwa sababu ameonyesha upendo hata wakati wa giza. Lakini kumbe mitego ilikuwa ndio kwanza inaanza. Kweli mimi bana nilirudi mjini, nilienda mpaka kwenye nyumba yake ile, nikasema hapa jamani, ngoja jaribu na mimi nijaribu angalau kufanya usafi kwa sababu mwenzangu anaumwa. Lakini nilipojaribu kufanya usafi nilijikuta nikikumbuka kwamba hivi ameniambia kwamba dada wa kazi anakuja. Ya basi aliniunganisha na dada wa kazi, nikawa nawasiliana naye bana, yule dada wa kazi akaja. Kweli nilimpokea. Clara alikuwa bado yuko kule nyumbani kwao wanaongea. Walikuwa wameshamalizana kabisa na wazazi wake kwamba haiwezekani ile ndoa tena. Na akawaambia vizuri wazazi wake kwamba mpenzi wangu kabisa ni huyu ambaye aliyekuja mliona amenipa ua. Wazazi wake hawakuwa na pingamizi, walishindwa kupinga kwa sababu waliona jinsi gani ambavyo nilivyokuwa nimempenda. Bwana wewe, nilikuwa sijui ni nani huyo mwanamke anayekuja kama mfanyakazi wa ndani. Kweli bwana nilimpokea. Pale pale ndipo niliposema aisee, sio vizuri kuweka kiapo aisee. Huyo dada ambaye alikuwa anaitwa ni dada wa kazi, jamani. Msikilizaji. Aisee alikuwa ni chombo, unajua chombo? Mtoto mkali sana. Aisee nilipomuona tu nikampokea. Akaniambia wao jamani, wewe ndo nimeambiwa kwamba ni shemeji mume wa dada Clara. Nikamwambia ndio. Amekwambia? Ndio, ameniambia nitapokelewa na mpenzi wake. Nikamwambia ya okay, karibu sana. Mtoto anailamba midomo, ni mzuri. Amepewa hiyo shepu. Mtoto bwana ni mtoto wa kabila la Kirangi bwana. Sasa amejaliwa, ni mzuri sura, ni mzuri shepu yake. Ni mkali vibaya mno. Alafu wakati huo mimi niko na yeye ndani tu pale msikilizaji. Niko mimi na yeye kwenye nyumba ya mwanadada Clara. Clara yuko nyumbani kwao anaendelea kuuguza viungo vyake, miguu yake ambayo pamoja na mkono ambavyo vilivyokuwa vimevunjika. Basi bwana, mimi nikapokea pale, akaniambia oh, basi ameniambia nikuandalie chakula hapa vizuri.
Nikamwambia haya, sawa, hamna shida, karibu, mimi nipo, wewe si ndo mgeni sasa hivi?
Ah, hapana, mimi sio mgeni. Wewe nimekuwa tu mgeni sasa hivi, nilikuwa nimeenda kusalimia.
Ah, karibu sana. Bwana wewe. Yule sister bwana alikuwa anaitwa Sifaeli. Sifaeli. Nikamwambia okay. Alijitambulisha kwamba yeye anaitwa Sifaeli, nikamwambia okay, karibu sana bwana Sifaeli.
Akaniambia mimi hapa ni nyumbani.
Nikamwambia haya. Akaenda sasa kuandaa chakula bwana. Kaandaa akamaliza. Mimi nikiwa niko chumbani akaja akaniita.
Shem, samahani, twende ukale bwana, au nikuletee unakulia huko huko?
Hapana, nakuja huko huko.
Ah, nikajua unakula huko huko, nikwambie twende bwana, mimi sipendi kula mwenyewe. Nikila mwenyewe chakula kinogi.
Ah, basi tunaenda wote. Ase nilikubali, nikatoka pale, nikaenda sebleni kula. Ase nilivyomkuta dada wa kazi alikuwa yuko katika mazingira tofauti sana. Hapo sasa alikuwa yuko na kipensi kifupi sana. Kipensi kifupi sana. Kama vile vya kuogelea ndicho alichokuwa amekivaa. Alafu juu alikuwa amevaa t-shirt ya jezi. Ilikuwa ni jezi ya Chelsea ameivaa. Sasa kwa jinsi ambavyo alivyokuwa bwana, kifuani bado kulikuwa hakuja namna gani vipi, bado kulikuwa kuko dede. Kwa nilivyotazama tu hivi na sasa kuangalia huku chini baada ya goti kwenda juu, maana yake kulikuwa ni kweupe sana, alafu panaonekana yani kile kipenzi alichokuwa amevaa ni kama tu ni tight hivi, ni kama ni kiboxer, ya ni kama kiboxer tu. Kwa hiyo sehemu nyingi ilikuwa iko wazi. Sasa na ile jezi yake aliyokuwa amevaa ni kama yuko yani basi tu. Nafikiri unaweza ukaimagine kwamba alikuwa kwenye hali gani. Akapakua chakula pale akaanza kula.
Sema shemu, kuna kitu nikupongeze bwana.
Kitu gani? Kitu gani hicho?
Ah, sio nikupongeze wewe au nimpongeze dada? Of course, mtu akumpongeza ni dada.
Kwa nini umpongeze dada?
Amepata mwanaume mzuri.
Asa mzuri gani?
Ah, hapana, shemu wangu wewe mzuri yese, bonge la Iceland Samboi. Jamani, ningepata mwanaume kama wewe ningetamba wewe.
Kwani wewe mwanaume yako yuko wapi bwana? Hebu acha mambo yako bwana.
Bana we, basi tuachane na hayo mambo bwana. Ila shemu ni mzuri hadi raha.
Sasa msikilizaji bwana, hapo ndipo ambapo mitego yangu sasa ilipoanza kuanza. Sasa nilikuwa nimeanza kupewa mitego mingine. Clara yuko nyumbani anauguza majeraha na amenipenda sana. Ameridhia kwamba tuweze kuingia katika ndoa aisee. Lakini sasa tunaingia kwenye ndoa, wakati huo huo jaribu lingine liko nyumbani. Aisee, nilikumbuka ule mstari wa kwenye Biblia unasema kwamba dhambi iko karibu yako inakuotea.
I say,
Bwana msikilizaji, I say sijui nikwambie vitu gani bwana, lakini nilikuwa niko kwenye wakati mgumu sana kusema ukweli. Ni mimi nilikuwa niko na mtoto Sifaeli ndani ya nyumba, tuko wawili, alafu mwanadada Clara yuko anauguza vidonda kule. Bwana, ni nini kiliendelea hapo? Naomba tukutane katika sehemu inayofuata bwana. Mimi naomba kwa sasa nikuache kidogo. Bwana msikilizaji wa makala simulizi, hii ndiyo sehemu ya 6 ya simulizi yetu hii pendwa kabisa. Aise, mimi nikwambie tu kwamba BHB nakukaribisha tena sana katika sehemu inayofuata, lakini katika sehemu ya 6 hakuna la ziada. Nakutakia kila laheri, endelea kuwa na mimi, ni wako BHB wa makala simulizi. Aise, kama mnaendelea bado kufuatilia simulizi hii, mimi ngoja niwapigie makofi kidogo. Ya, endeleeni kuwa pamoja na mimi bwana, kwa sababu nitaendelea kuwaletea simulizi hii katika sehemu yake inayofuata, na sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 7. Bye bye. Kama hujabonyeza neno subscribe chini ya video hii, libonyeze ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii. Oya, ni rafiki wa kweli BHB wa makala simulizi.